Shida bwana. Mimi ni wa hapa hapa. Sisi sote ni familia bwana.
Mungu wangu msee. Kumbe unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri.
Sisi sote ni haina shida. Mbona vitu vidogo?
Shukrani sana. Shukrani sana.
Tukiendelea kuwa pamoja, mambo mengine tutayafanya.
Sawa sawa. Hamna shida. Wewe ondoa wasiwasi.
Wewe mimi naomba unitengenezee mambo.
Ondoa wasiwasi.
Ndio.
Ondoa wasiwasi, tulia.
Sasa basi haina shida, mimi naomba nikuache.
Sawa sawa.
Tutakuwa tunawasiliana rafiki yangu.
Hamna shida. Shukrani sana.
Asante.
Hai, naamini atanibariki, ila siwezi kufuru wala siwezi hukumu, ila ninashukuru Mola wangu aliye juu. Wapo wananipenda, wengi wananitenga, sina pesa masikini naonewa na watu, ila maisha kwangu ni kama funzo. Yote haya naamini yatapita, ila maisha kwangu ni kama funzo, naamini haya yote yatapita.
Hodi wenyewe.
Ah, karibu bwana.
Ah, upo bwana Vikuku?
Ah, karibu bwana Mkulasi.
Hodi bwana.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu kwenye kiti.
Asante.
Sawa sawa.
Habari za huko nyumbani?
Safi, habari za huko?
Nzuri tu.
Mnasemaje nyumbani?
Ah, tupo.
Familia jambo?
Haijambo kabisa.
Mambo yanaendaje?
Taratibu tu.
Sawa sawa.
Naam.
Vipi hali ya hewa unaionaje? Naona jua kali linawaka kweli kweli, halina hata mapumziko.
Ah, ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuna cha kuongeza japokuwa ndio hivyo tunaumia, lakini ndo safari yenyewe hiyo.
Ah, sitapona kweli mwaka huu.
Ah, kupona kutokupona ni baki ni siri ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Aisee.
Na
Ah, bwana Mkulasi, kuna habari njema huko?
tupo tu, habari ni nyingi.
Sawa sawa.
Tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Labda ndugu yangu bwana Vibuku, mimi ujio wangu hapa nyumbani kwako, ujio wangu una kitu ambacho kimenileta, nahitaji tukizungumzie, kwa sababu wanasema utu uzima dawa, ukishakuwa mkubwa tayari lazima yakukute, yakikukuta mazuri kwa mabaya.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa, karibu. Eh, ni kweli. Sawa sawa.
Lakini ujio wangu una habari njema, habari njema ambayo ni ya kufurahisha.
Sawa sawa. Sawa, karibu sana.
Si unamkumbuka yule kijana wa kakaangu yule ambaye aliendaga mjini, yule ambaye marehemu kakaangu alimwacha yule kijana yule?
Kaka.
Yule marehemu kakaangu yule kijana wake yule, si unamfahamu?
Aha.
Umemkumbuka nadhani?
Yule ambaye ulianza ukamlelea kidogo, alafu baadaye tukapata taarifa zake kama ameenda mjini.
Ehe. Huyo huyo.
Ah, hata na siku nyingi sana. Yaani alikuwa ameshanitoka hata kichwani.
Ni kweli, ni kweli siku zimepita.
Sawa sawa.
Basi sasa huyo kijana wangu huyo sasa nilizungumza naye na taarifa za kuja nyumbani hapa kijijini ili tu aendelee na ratiba zingine za maisha.
Ndio. Ah, sawa sawa. Kuna harusi sasa hapo ya kumkaribisha.
Sherehe lazima mgeni anapoingia ifanyike.
Sawa sawa, mwenyeji anapona.
Mwenyeji anapona. Kwa anapokuja mgeni lazima mwenyeji apone.
Anapona.
Lakini sasa kijana amekuja ameniingizia wazo na akaniomba mimi kama babake mdogo nilifanyie kazi, kwa sababu yeye muda mrefu hapa kijijini hayupo, na majukumu kama hayo ukimwachia inaweza pia ikawa sio nzuri au sio busara.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Sawa. Ndio, ndio.
Na wazo lake kubwa yeye anataka akirudi sasa apate jiko.
Aha.
Ana mpango wa kupata jiko ili awe na mwenza wake na waanze maisha ya familia.
Sawa sawa. Da. Kumbe alishakuwa na ashafikisha muda wa kuoa kabisa yule mtoto yule.
Ni mkubwa sasa, ana miaka 24 sasa hivi.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo yeye akaona
Ah, ila sasa kama amekuwa na maamuzi ya kutoka mjini kuja kuoa kijijini, hakika ni jambo la busara sana kwa vijana wengi wanaokaa mjini. Maana vijana wengi wanaokaa mjini wanapenda waoe wanawake wa wapi? Wa huko huko mjini.
Hiyo ni kweli na
Lakini ukiona amerudi kijijini, maana yake anaonekana hajatoka kwenye maadili.
hiyo ni kweli na nimempongeza sana kijana wangu kwa sababu mwanadamu maisha yake yamegawanyika sehemu mbili.
Sawa sawa.
Nusu ya kwanza anakuwa ni kijana peke yake, nusu ya pili ni pale anapokuwa na familia yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaona amefanya jambo la busara sana kurejea kwenye misingi ya maadili ili jambo hili atukabidhi sisi wazee wake tuweze kulikamilisha, na huenda akapata mke ambaye ni mwema na wakaishi na wakazeeshana kabisa.
Sasa unajua bwana, mimi ndio maana nakukubali hapa kijijini. Kama tungepata watu kama wewe angalau 10, kijiji chetu kingenyooka.
Amna bwana Vibuku, watu wapo tu, sema basi ni mahusiano tu baina yangu na wewe, ndio maana nasema hivyo.
Sawa sawa.
Sasa mimi wakati sasa natafakari hili jukumu ambalo huyu kijana wangu amenipa, nikaanza kufikiria, nikaangalia mabinti hapa kijijini, nikawa nafuatilia tabia zao, nikaona kijana wangu aweza kapata jiko ambalo litamtunza. Na wakati natafuta huko kote, hilo jiko ndugu yangu bwana Vikuku limepatikana hapa.
Ni kweli. Unasemaje?
Mimi naliona hapa nyumbani kwako hapa.
Semaje?
Nimeliona nyumbani kwako hilo jiko hapa.
Haki ya Mungu. Safi sana, ila ni jambo jema. Jambo jema.
Ndio.
Sawa, nakusikiliza.
Basi na jiko lenyewe ni yule mdogo wako.
Nani? Maana mimi hapa nakaa na wadogo zangu wawili. Si unakumbuka kipindi chote ambacho mimi nakaa hapa na hao wadogo zangu nao kaa nao.
Sawa, si yule mdogo yule Agnes.
Agnes.
Mimi nikaona sasa hii habari niende niongee na rafiki yangu Bwana Vibuku ili kusudi tuone namna ya kuliweka hili jambo kama watu wazima.
Unamwongelea Agnes huyu mdogo wake na Sara?
Mdogo wake na Sara. Huyo huyo.
Sawa, ila kuna changamoto moja hapo ambayo mimi ndo naiona kwenye hali tulionayo kwa sasa.
Changamoto gani? Sawa.
Ni tofauti kidogo na hali iliyopita ya nyuma.
Unamaanisha zama sasa.
Zama zimebadilika. Zamani ilikuwa mtu akimwona binti sehemu fulani anaweza akamchumbia na kijana wake anafanya nini? Akamuoa hata bila wao kufanya nini? Kukutana.
Sawa kabisa.
Maana mzazi alichokifurahia mtoto hana hawezi kuoji. Unanielewa vizuri lakini?
Nakupata vizuri.
Basi sasa kwa sasa mimi naweza nikakubali. Nikasema haina shida, kwa sababu hatima ya wadogo zangu hao lazima kila mmoja apate mji. Ndio hatima yao. Unaona? Na je, huyo kijana wako yupo huku, yupo mjini?
Kijana wangu yeye mara yuko da, lakini ashaanza safari na nadhani kufikia kesho atakuwa huko nyumbani.
Na sasa ingekuwa bora zaidi tumsubirie huyo mtoto wako afike.
Sawa.
Sawa? Wakutane na mdogo wangu Agnes. Sawa?
Sawa sawa.
Wao wayajenge huko. Wakikubaliana, mbona mlango uko wazi rafiki yangu?
Si ndio maana nikaja kwako nikajua kwamba hapa bila shaka hili zoezi litafanikiwa. Kwa mimi nikishaongea na wewe mambo yakakaa vizuri, mimi najua tu wale vijana wataelewana tu. Na nimelipokea hilo kwako na nitaenda kulifanyia kazi.
Sawa sawa.
Na akishafika tabidi nimueleze kwamba tayari hitaji lako nishalifanyia kazi, nimepigia hatua moja mbili, sasa hapa pana kuhusu. Afu baadaye sasa tutaona taratibu zingine zitakavyo.
Sawa kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa. Na kwa wakati huu sioni kama kuna haja kubwa sana ya kumuita Agnes aje hapa tumuingizie hilo swala. Naona itakuwa bora zaidi baada kinapokuwa ameshaingia hapa kijijini.
Sawa.
Sawa. Na lazima najua kuna vitu utamuelekeza kwamba binti ni yupo sehemu fulani na nini.
Sawa kabisa.
Kwa yeye itakuwa ni jukumu lake la kujiongeza, kuona yeye na yule binti watakutana wapi, amuingizie hilo swala.
Sawa.
Wakikubaliana hamna shida.
Basi nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru na imani hautoniangusha.
Sisi kuangusha.
Na imani mambo yatakaa vizuri.
Sawa sawa.
Basi sina la ziada.
Shukrani sana.
Mimi naona tu bora.
Shukrani sana. Sawa sawa.
Maana sasa shida yangu imekamilika.
Hamna shida.
Nashukuru sana bwana.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Sawa sawa.
Haya haya.
Kwa heri.
Sawa sawa, safari njema.
Tu. Unazungumza Morris. Morris huko pale sio mbali. Ila hata ukimsubiria hapa hapa nimemwacha nataka kuja.
Hapa hapa.
Hata msubiria hapa hapa hakuna tatizo.
Sawa.
Kwa huu ni mzigo wako? Ni uchukue hapo.
Hata usijali.
Eti. Haya, yupo anakuja hapo. Sawa.
Haya.
Kikweli sifurahi hali hii, ila ninashukuru niko hai, maana aliyeniumba yuko hai, naamini atanibariki. Ila siwezi kufuru wala siwezi hukumu, ila ninashukuru Mola wangu aliye juu. Wapo wananipenda, wengi wananitenga, sina pesa masikini naonewa na watu, ila maisha kwangu ni kama funzo. Yote haya naamini yatapita, ila maisha kwangu ni kama funzo, naamini haya yote yatapita.
Niambie Sara.
Poa, mambo.
Safi, mzima.
Safi pale na kazi.
Asante. Shapa vipi, mbona na mafurushi? Unaenda wapi?
Huu mzigo wa kwako.
Ha? Wa kwangu?
Eh, wa kwako.
Ah, acha bwana. Ah, una masiala ujue.
Fanya hivi, acha nikusaidie kwanza. Lete bana. Ah, twende pale.
Hapo.
Hapo.
Unaona mambo? Lakini singenipa tu nika.
Acha tu nakusaidia.
Oh, yule unanitisha.
Hata hapo.
Hapa.
Eh. Nimekuletea hichi hapa. Utatumia.
Sawa, asante.
Usijali. Alafu nina swali. Hivi una miaka mingapi?
Ah, mimi hapa umri umeenda 29.
Kitu chengine, una mpenzi?
Mimi. Ah, kuhusu hilo kwa kweli nisikufiche. Mpenzi ninaye. Ila sema mpenzi mwenyewe da yuko mbali kabisa na mimi. Na bahati mbaya nilivyotoka nilikomwacha sijawahi kumwambia kwamba nampenda. Na nikimfikiria sidhani kama naweza nikamwambia na akanielewa. Kwa sababu yule dada ni mzuri, sema tu basi mimi ndio mdomo wangu si umekuwa kufuri, siwezi, yani sijui nini yani.
Lakini si unampenda?
Ndio nampenda.
Sasa kwani usimwambie?
Nahisi nikimwambia kwamba nampenda nitakuwa namkosea.
Hapana, wewe mwambie tu kuwa unampenda.
Sidhani kama atanipenda na hali yangu nilionayo. Sidhani.
Eti hali yangu nilionayo. Wala hata usijali. Wewe kama yupo unampenda, mwambie tu.
Kwani wewe kwenye hisia zako nadhani nikimwambia anaweza akanikubalia eti?
Ah, anaweza kukubali. Mwambie tu.
Basi sawa. Yaani kuanzia leo Umenitia ujasiri, lazima nimwambie. Yaani kikutana naye tu namwambia. Unadhani mtu mwenyewe yuko mbali?
Yaani Morris bana, sasa yuko wapi?
Da. Mtu mwenyewe ndio wewe bwana. Mimi nakupenda sema mwenzio tu naogopa. Sasa unaona, huwezi kukubali.
Morris, acha masiala yako. Jamii sipendi masiala.
Sio masiara Sara, nakupenda kweli. Sema tu jinsi unavyoniona mimi hapa kijijini hakuna mtu anayenithamini hapa.
Si kama uko unanipenda kweli. Kipindi chote kuja kuniambia.
Yani unajua nilikuwa nashindwa kukwambia lakini ukweli ndio huo.
Nikwambie kitu. Hata mimi nakupenda.
Kweli? Wewe acha bana. Nasema kweli Sara?
Yeah, nakupenda sana.
Unajua nahisi nipo kwenye ndoto.
Morris bana, mimi nakupenda ujue. Tokea siku ya kwanza umekuja nyumbani.
Da. Si kama ni hivyo hamna shida. Mwanzo nilikupenda kabla hata wewe hujanipenda. Sema tu sijui ni kweli. Basi nashukuru sana.
Usijali bana.
Nashukuru kwa kunielewa.
Usijali. Morris,
Na
nikuulize kitu chengine.
uliza tu mama, hamna shida.
Hivi katika maisha yako umewahi kuwa na furaha labda? Make kila muda tu nakuonaga wewe ni mtu wa huzuni. Hamnaga siku nimekuona umefurahi.
Ni kwa hali nilionayo kwa sababu napitia mambo mengi sana. Na ukizingatia hapa kijijini hakuna mtu anayenithamini. Nadhani wewe umekuwa mtu wa kwanza kuniona mimi ni wa thamani. At least kidogo najihisi na mimi ni mtu katika watu. So kila mtu huwa ananichukulia kama mnyama. Kwa hiyo muda mwingi huwa najihisi mpweke sana. Kama rafiki yangu hayupo Zwangala, najiona niko kwenye tanuru la moto. Kwa hiyo ndo mara nyingi unaniona nipo hivi. Lakini sio kwamba sinaga furaha, furaha ninayo.
Basi sawa. Kwa kuwa umesema una furaha leo, na mimi hapa nitakuwa mmoja wapo kukupatia furaha. Sasa kuna kitu nataka ufanye.
Kitu gani hicho?
Tulia sasa nikwambie.
Ehe, nakusikiliza.
Tutacheza huu muziki hapa.
Kucheza tena?
Ndio.
Mbona mimi sijui kucheza sasa?
Morris bana. Jitahidi tu hivyo hivyo bana.
Sasa nataka nicheze. Wow!
Wow. Nimefurahi sana.
Eh?
Kumbe unajua kucheza hivi?
Unajua nimechoka.
Kidogo hivi.
Na hiyo kazi ya jembe hiyo. Wow. Unajua nini? Kwenye maisha yangu sijawahi kufurahi kama siku ya leo.
Acha basi.
Yaani wewe umenifanya nijione ni mtu. Yaani furaha yangu imeongezeka.
Usijali bana. Ukiwa na mimi utaenjoy zaidi hapa.
Kweli? Ah, utaniua jamani. Wah, unajua mimi siamini kama mimi.
Jamani, Morris huyo.
Hivi kwanza umeniwekea nini wewe?
Usifungue.
Ah, acha basi.
Sitaki. Tafungulia kwa nyumbani.
Kweli? Asante.
Surprise.
Au ndio na simu yako nini?
Ah, wewe leta. Ya mdogo wangu hii.
Ah. Basi sana shukuru sana.
Basi basi nikusindikize.
Nyumbani. Shika jembe. Panda, panda mgongoni.
Au sio? Ah, acha bana.
Wewe panda bwana.
Kikweli sifurahi hali hii, ila ninashukuru niko hai, maana aliyeniumba yuko hai, naamini atanibariki. Ila siwezi kufuru wala siwezi hukumu, ila ninashukuru Mola wangu aliye juu. Wapo wananipenda, wengi wananitenga, sina pesa masikini naonewa na watu, ila maisha kwangu ni kama funzo. Yote haya naamini yatapita, ila maisha kwangu ni kama funzo, naamini haya yote yatapita.